Karibu sana mdau wa Zaro Media katika channel yako pendwa, na leo tuna mada tofauti kidogo. Leo tutakuwa tukizungumzia yale mambo ambayo yanaondoa hamu ya kufanya mapenzi au vile vitu ambavyo vinaondoa mudi nzima ya kuweza kufanya mapenzi mkiwa kitandani. Makosa mengi yamekuwa yakifanyika sana, watu wengi wamekuwa wakifanya makosa mengi sana kitandani. Kuna vitu ambavyo huwa wanavifanya kwa wao hawajui kwamba ni makosa. Vitu hivyo vinakuwa vina madhara makubwa sana kwenye mahusiano. Unakuta mtu kama ni msichana basi utakuta mwanaume umempa mara moja, haukuwahi kugombana naye wala haukuwahi kumkera, lakini unashangaa simu zake zinapungua, mapenzi yanapungua. Au kama ni mwanaume ulikuwa unampenda sana msichana na hajakukosea, lakini unajikuta mapenzi ghafla amekata, unajikuta humpendi tena, na kila ukifikiria hamu ya kufanya naye mapenzi unakuta iko chini, wala huna hamu naye tena. Na ni baadhi ya makosa madogo madogo sana ambayo watu wengi wanafanya. Sasa leo mimi Zaro Media nitakueleza, nitakuelimisha makosa hayo ambayo watu wengi wamekuwa wakiyafanya ili uepuke kasoro za hizi kuweza kuvunja mahusiano yako, kuweza kuvunja ndoa yako au kuingiza mahusiano yako katika migogoro. Ili kama unataka kuendelea kumpenda mpenzi wako sana, basi ungana nami usiondoke. Na kama ni mgeni wa channel hii hapo, utakuwa kufanya jambo moja tu, kubonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, katika alama ya kengele utabonyeza pia. Karibu sana, usiondoke. Kosa namba moja ambalo watu wengi wamekuwa wakifanya wakiwa kitandani ni kutoana kasoro. Hautakiwi kutoana kasoro mkiwa kitandani. Tunafahamu kwamba kila binadamu ana mapungufu yake, hivyo mwanaume atakuwa na mapungufu yake na mwanamke pia atakuwa na mapungufu yake. Mfano baadhi ya wanaume kitandani huwa wanakoroma. Haipendezi kwa mwanamke kumwambia mwanaume kwamba nachukia tabia yako ya kukoroma, au labda mwanaume na maumbile madogo. Hauruhusiwi mwanamke kumwambia mwanaume kwamba isee, nani yako ni ndogo sana. Hajisikii vizuri na kabisa anakuwa out of mood, na kabisa anaanza kukuogopa na anapoteza confidence kwenda kwenye tendo la ndoa, na moja kwa moja anaanza kutafuta namna ya kukuepuka kwa sababu hawezi kujibadilisha. Wanaume wengine na wanawake wengine ni wachafu, lakini hautaki kumwambia kwa nini unanuka kwapa, kwa nini unanuka mdomo, kwa nini labda hujaoga. Hapana, mbembeleze, mwambie basi twende tukaoge, mwambie tusifanye kwanza tukaoge, au tumia sabuni hii ni nzuri, nimekupa zawadi. Maneno kama hayo huimarisha mapenzi. Kosa la pili ambalo watu wengi wamekuwa wakifanya wakiwa na wapenzi wao kitandani au chumbani ni epuka kuongelea mahusiano yako yaliyopita ukiwa na mkeo au na mpenzi wako chumbani. Watu wengi wamekuwa wakikosea sana eneo hili. Unakuta mtu anapiga stori za ex wake, ana mtu anapiga stori za ex boyfriend wake au ex girlfriend wake. Vitu hivi haviruhusiwi kwa sababu vinadhoofisha afya ya mahusiano, kwa sababu kila mtu kwenye mahusiano aliyopita alikotoka huko kuna vitu mbalimbali amepitia mabaya na mazuri, lakini kitendo cha kuchunguza mahusiano yaliyopita ya mwenzako kinakuweza ukabaini baadhi ya mambo ambayo yakakufanya ukamuogopa ex wako. Kuna wengine walipitia matatizo makubwa kwenye mahusiano yaliyopita, wengine walishawahi kubakwa, wengine walishafanywa vitu vingi sana vya kikatili. Lakini pia ukiendelea kuchunguza unaweza ukabaini kwamba hata kiwango chako cha ubora ukiwa kitandani ukiwa naye mpenzi wako ni kidogo ukilinganisha na yule ex wake ambaye amemwacha. Hivyo utagundua kwamba huenda una performance ndogo, lakini anakuvumilia kwa sababu anakupenda. Sasa ukishagundua kitu kama hicho hapo unapoteza confidence, unaanza kutafuta njia za kuweza kuimarika ili umfikie yule ex wake, yule umfikie yule mpenzi wake wa zamani, kitu ambacho kitakugharimu wewe, utakuwa hujiamini ukikutana naye kitandani, lakini pia kinakupotezea ule urijali kama mwanaume wa kujiamini kuweza kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo wanashauri kwamba usiweze kuchunguza sana mahusiano yake yaliyopita, na wewe epuka kabisa tabia ya kumwambia kuhusiana na mahusiano yenu yaliyopita. Mkifanya hivyo mtaepuka baadhi ya vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikapelekea mahusiano yenu kukosa afya, kuvurugika au kuwa na migongano ya hapa na pale. Kosa namba 3 ambalo watu wengi wamekuwa wakifanya ni kuto kuheshimu kitanda. Nakuwa na maana gani naposema kwamba kuto kuheshimu kitanda? Lazima tukubaliane kwamba kitanda ndicho kiwanda cha watoto, na haishi hapo, na inakwenda mbele zaidi kwamba kitanda ndio gereji ya kwanza ya mahusiano yoyote yale. Vitu vingi sana watu wakikwaruzana nje ya nyumba, nje ya ofisi, mazingira mengine tofauti, wana uwezo mkubwa sana kuweza kwenda kupatana wakiwa chumbani, kwa sababu kabla hawajasinzia wataongea mambo mengi sana, na hata pia kabla ya kusinzia wanaweza wakafanya mambo mengi sana. Katika mambo hayo mengi ambayo wanaweza wakafanya, mojawapo ni kuweza kusameheana, kuweza kutafuta suluhu ya mambo ya kuhusiana na mahusiano yao, kuhusiana na watoto, lakini pia kuweza kupanga mambo ya baadaye. Hivyo kutokuheshimu kitanda, kuna baadhi ya watu kwamba hawafahamu. Kama unavyoona unavyoingia kwenye viwanda vingine vya kawaida kunakuwa kuna sheria zake, basi ujue kabisa unavyoingia chumbani kwenye kitanda kunakuwa kuna sheria zake, chumbani kunakuwa kuna lugha yake. Sauti unayoongea sebuleni ni tofauti kabisa na sauti ambayo tuitumia chumbani. Vile vitu ambavyo mlikuwa mna uwezo wa kuongea dining, mlikuwa mna uwezo wa kuongea mkiwa kwenye daladala ni tofauti kabisa na vitu ambavyo mtavyoongea chumbani. Hivyo chumba kinakuwa kina sheria zake. Sasa watu wengi wamekuwa wakipuuza baadhi ya sheria za kufuata ukiwa chumbani na mke wako au mpenzi wako. Kuna mambo ya msingi sana ambayo kwenye masomo yaliyopita nimeelekeza sheria za chumbani. Hivyo kama ni mgeni kwenye channel hii hapa, tafuta katika video zangu za nyuma, nimeelezea mada pana sana kuhusiana na sheria za chumbani. Hivyo wahusika katika mahusiano au wanandoa wakiheshimu kitanda, wakiheshimu kile chumba, kuna uwezekano mkubwa sana wakaepuka baadhi ya migogoro na kuweza kudumisha mahusiano yao ama ndoa zao zikadumu kabisa. Hivyo kuheshimu kitanda ama kuheshimu chumba ambako kuna kitanda ni jambo muhimu sana katika mahusiano. Sasa jambo la mwisho kwa leo ambalo ningependa kulimalizia, unatakiwa utenge muda kwa ajili ya mpenzi wako au mke wako. Tunafahamu kwamba unakuwa uko busy sana na majukumu ya kazi, na pia tunafahamu kwamba unakuwa uko busy kuweza kutekeleza majukumu mengine kwa ajili ya familia, lakini tenga muda wa kukaa na mpenzi wako au mke wako. Kuna zile siku ambazo unakuwa uko free, hebu basi jaribu kutumia hizo siku kuweza kucheza na familia. Tenga hata siku moja umwambie mke wako, mpenzi wako, bwana, mimi nitabaki na watoto, wewe kafanye mambo yako, msaidie kupika, msaidie mambo mbalimbali ambayo yeye amekuwa akiyafanya kwa miaka mingi sana akiwa nyumbani, wewe upo kazini. Basi siku moja moja unazopata nafasi, unatenga muda kabisa kwa ajili ya mke wako ama mpenzi wako. Tunafahamu kwamba kazi ni kitu ambacho kinaleta mshahara, mshahara ambao unaleta mahitaji kwenye familia. Hivyo ni lazima utatenga muda kwa ajili ya kushughulikia mambo ya kazini, lakini unatakiwa ufahamu kwamba familia ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo lazima kwenye timetable yako ya kila wiki utenge muda kabisa, sio itokee bahati mbaya, utenge muda kabisa kwamba siku fulani ni kwa ajili ya mimi na mke wangu. Sio tu kugombana kila siku, kutakuwa na purukushani kila siku. Ukifanya hivyo kunaondoa migogoro ya kila siku, kunaondoa manunguniko kwa yule mwanamke. Mshirikishe kwenye mambo ambayo haifai kumshirikisha mwanamke kwenye mambo makubwa sana, lakini hata bajeti zile ndogo za nyumbani, yale mambo ambayo ungependa fahamu, basi mshirikishe na yafahamu mahesabu yanavyokwenda. Mshirikishe ajue hata gharama za kuendesha hiyo familia ikoje, mshirikishe ajue. Huenda hata kuna sehemu anakulaumu ila ni kwa sababu hajui kitu gani kinaendelea. Mshirikishe, jifanye haujui, kaa naye mezani, mpe nafasi, mpe kalkuleta ashike, pigeni mahesabu, ataona kabisa kumbe gharama za kuendesha hii nyumba pamoja na watoto na mimi mwanamke nipendeze, mume wangu anapata shida sana. Hivyo anakuwa anakupa heshima, anakuheshimu zaidi, na huenda akaongeza mapenzi zaidi na huruma, akijua ni jinsi gani unapambana kwa ajili ya familia ambayo iko nyumbani. Hivyo watu wengi wamekuwa hawatengi muda sasa na wake zao, hawatengi muda na wapenzi wao, kitu ambacho kinafanya sasa kiongeze migogoro na kiweze kuongeza migongano, kwa sababu wanawake wanapenda kutaarifiwa, wanapenda kuonekana nao wanashirikishwa katika namna moja ama nyingine. Hivyo swala la kutenga muda ni swala muhimu sana. Niandikie kwenye comment hapo chini wewe katika pointi zote hizo kipi umejifunza? Niandike kwenye comment hapo na mimi nitasoma hapa pamoja kwa moja studio. Lakini pia kama ni mgeni basi usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video yako andika subscribe kama kengele. Utabonyeza pia sasa labda utenda muda.